Maanta hadalkayga ma badinayay, ereygayga wuu yaraani wuuna gaabnaani, waayo maanta maalintayda ma aha. Maanta maalinta waxaa iskale Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf oo sanategeena Gaarisa ah, asagaa maalinta iskale. Marka asagaan kusoo dhawaynaynaa, asagaan u dabaaldegaynaa maanta, asagaa u imaaday tolkiisa inuu ku mahad celiyo. Waa ogtihiin markuu marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, inaan asagii la qaatay oo bila kupinga uu ku soo galay. Taasna waxayna ahayd ficil ay tahay reer Gaarisa oo dhan iyo reer Ijaara oo dhan Handaro ku jirto ay bixiyeen. Ficilka awgeed weeyaan wuxuu idinku imaaday inuu idinku mahad celiyo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa our deputy governor, marka asagaa soo dhaweeya insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Nuxurka maanta u soconnay waxaa weeye Cabduul inaan maaragtay idinsoo tusno oo hadda senataha cusub ah. Cabduul, Allah u naxariisto, duqii aabbahayna markuu dhintay asaa lagu soo bedelay. Waxaana uu noqtay ninka unopposed oo senatka Kenya taariikhta ka galay doorasho la'aan inuu noqdo senator. Taasna maxaa sababay? Samawadal ka kow ahaa. Ilaan annaka haddaan la qabsan lahayn unopposed muu noqteen. Egan Samawadal ka tagna, tol kale oo reer Gaaris nala degana ayakana nala qaadeen oo maaragtay sida walaalahayn Caawadaaq, Cawlyahan anala qaadeen, Soomaalida kale Gaaris degneed ogaadeen. Adiga waxayn ahaydba unopposed uu noqtay. Marka xaflad, I mean, waxaan u soconayna muhiimadiisa taasay ahayd. Marka hadal badan ma sii gelay, asagaan ku wareejini suu asagana idiin salaamo insha Allahu tacaala. Karibu sana senator, salamia watu wako insha Allah.
Assalamu alaikum rerhandaro. Alhamdulillah, niko na furaha sana leo tumefika hapa Handaro. Tumekuja kwa hakika kuwatolea shukrani. Tumekuja kusema asante sana kwa sapoti yenyu. Wakati tulisema tunataka kuchukua kiti ya mzee alipofariki, sisi kama Samawadal, kama familia ya Samawadal yote tulisimama pamoja na tukasema mkanikubalia mimi niende nikachukua hiyo kiti. Na kwa ajili ya hiyo umoja ambaye tulionyesha kama familia ya Samawadal, jamii zile zingine za Garissa pia wakatuunga mkono, na tunajua kwamba pia watu wa Handaro walikuwa na sisi wakati, na kwa hivyo tukasema tukuje leo kuwaambia asanteni sana, kuwashukuru na kuwaombea Mwenyezi Mungu. Nimekuja na viongozi wenzangu wengine ambao mnawajua, wengine pia walikuwa wakuje leo lakini walipata kazi, speaker na MCAs wengine, lakini inshallah tutakuja na wao tena mara nyingine. Lakini sisi kama viongozi wa jamii ya Samawadal tulikuwa tunataka kuonesha tuko pamoja na tuko na umoja, na tunataka pia watu ya Handaro hivyo hivyo wakuwe na umoja, kwa ajili bila umoja tutakuwa hatuna nguvu. Na inshallah hatujakuja kuongea mambo ya siasa, mambo ya siasa itakuja baadaye, lakini tutajaribu kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa MP na Deputy Governor Abdi Dagane, tuone vile tunaweza kutatua shida za watu za Handaro. Jana tulikuwa Garissa na tulikuwa na mkutano kubwa ya Deputy Governor, walikuwa wamesikizanishwa na governor, na tulikuwa tunasema sulhu kama Waislamu tunaambiwa lazima tusimamishe sulhu, tulete amani kwa watu. Na hawa ni viongozi wawili tulikuwa tunataka pia wao washikane, ndo tuone kazi gani kama county government ya Garissa wanaweza kuleta. Lakini yetu si hatuna maneno mengi, tulikuwa tunataka tu kuwaomba kwamba kama watu ya Handaro musimame kama kitu kimoja. Sisi ni jamii moja, ni family moja, hatuna family ingine. Kama hatuwezi shikana sisi kama Samawadal, kwa kuwa kama watu mmoja, tutapata shida mingi, watu wataingia katikati yetu. So tunataka kuwaomba tu hiyo, na tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, na tumefurahi. Mimi siwezi sahau jina ya Handaro kwa ajili mzee marhum mwaka ya 1993 alifungua kampuni inaitwa Handaro Hides and Skin. Handaro ilikuwa inafanya kazi na Nakuru Tanners, na mimi nilifanyia kazi Handaro. So ni jina ambaye naikumbuka sana, na hata baada hiyo mara mingi tulipita hapa Handaro tuliwa. So kwa hayo machache tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki yote.